Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram bado anazidi kuaminisha ulimwengu, kuaminisha umma, kuaminisha Watanzania, mashabiki wa Diamond Platnumz kwamba Diamond bwana anaenda kuoa soon, anaenda kuoa hivi karibuni. Ni swala tu tujiandae, tujiweke tayari kuweza kufinya mpunga pale kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mwamba anaenda kuingiza jiko ndani. Na nimetoka kukuletea hapa kitu ambacho ameweza kukiandika Esma Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Yeye ameweza kumsifia kwelikweli bibi harusi na kusema kwamba kiukweli bibi harusi anakaa ujanja fulani hivi, ana maujanja fulani hivi ambayo amekomba madhaifu yote ya ma exes. Yaani hawa watu ndivyo aga walivyo. Akitoka mtu fulani, akija mtu fulani anasema yes, yani wewe ni mjanja kuliko yule. Kwa watu pia wanasema kwamba Esma Platnumz unakosea sana kuwalinganisha kwamba nani bora, nani bora, nani bora, wewe ni bora sijui kuliko X, wewe ni bora kuliko nani, wewe ni bora. Kwa wanasema hiyo kitu haifai, au sio? Mama Dangote bwana naye kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha kama nne hivi ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz katika muonekano fulani hivi amazing wa kanzu na nini. Kila kitu kimekaa mahali pake. Naona jana mpaka watu wakaanza kumwambia kwamba why Diamond Platnumz unavaa hivi kila siku, kwa sababu unaonekana unatokelezea sana, unapendeza kweli kweli. So why unavaa hivi kila siku? Sasa Mama Dangote bwana amekuja na kuandika kwamba bwana harusi mtarajiwa Nasibu Kichwa Diamond Platnumz huyu hapo katika muonekano fulani hivi amazing wa kanzu. Bwana harusi mtarajiwa Nasibu Kichwa Diamond Platnumz katika muonekano fulani hivi amazing wa kanzu. Kwa manake mpaka sasa hivi tunaamini kabisa kwamba hawa watu ni kweli wako serious. Sasa kwamba mziki wa mwanao hauwezi kwenda mpaka hata mama mzazi kabisa unatumika kama kiki za kijinga ili mziki wake wa kishetani usikike. Watu wana makasiriko. Anajiita Kingmaker Show. I say. Asa kwamba hizo ni kiki tu wanamtumia mpaka mama. Akaja akasemaje huyu? Akioa huyu jamaa na hama nchi, na hama hii Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba we jiandae tu kuhama, maana Mwijaku katoa mpaka ushuhuda kuwa anaoa Mpogoro. Huyu akaja akasema kwamba huna nauli kwamba huna nauli ya kukutoa bongo wewe, kaa kwa kutulia. Kwa sababu kwamba mwaka huu Harmonize alisema wake, kwamba mwaka huu Harmonize alisema ni wake, ila nauona ukienda kwa Diamond Platnumz yani hatupoi. Umeingia sasa kwamba kikweli mnaboa bwana. Na hivyo vitu vitu vyenu kila wakati. Huyu ni timzazi Boss Lady anasema kwamba kiukweli wanaboa sana. Huyu sasa kwamba yani hawa watu bwana hawataki kukua kabisa. Anasema muda unabadilika, lakini wao hawajali, wanachojali ni kuhusu kiki, hawajali, wanajali kuhusu kiki tu. Nampenda sana bwana Boy na mama yake kwa sababu wao ni professional. Anasema kwamba yule mama bwana Boy ndo African mother. Anasema kwamba hawezi kucheza michezo za kitoto kama ambavyo anacheza huyu mama yake Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba wacha kukompea bana Boy management na hawa watu wasiojitambua. Aise. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kiukweli ni aibu hii. Anasema kwamba na hii ndo sababu Diamond wa sasa hivi si wa zamani ule. Anasema kwamba nilizani sasa hivi ameenda kwenye Netflix atastop kuendelea kuwa mtu wa kijijini mwenye swaga za kijijini. Anasema kwamba yani mpaka timu yake nzima yote wanatakiwa wa be fired, yani maana yake wanatakiwa wafukuzwe. Anasema kwamba kwa sababu huyu Diamond Platnumz hawezi kuwa hata kwenda kwenye top 20 kwenye Afro Billboard. Akaja akasema kwamba akioa huyu jamaa na ama nchi, okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hebu tupeni bwana story mpya, hii ya zamani achaneni nayo kwa sababu tunajua ni uongo. Kwa sababu kwamba Ricardo Momo na Nasibu Junior ndo nawaona kwenye hizi picha. Akaja akasema kwamba na wewe badala kumtaja Nila ni Latifa.
Umfurahishe Mama Dangote unamtaja NJ Top Kaka. Jamani, eti badala ya kumtaja Nillan na Tiffah umfurahishe Mama Dangote unamtaja NJ Tom Kaka. Kwa hiyo NJ hapendwi na Mama Dangote, sivyo? Kwa sababu kwamba hapo ni Tiffah Dangote mtupu. Yakaja akasema kwamba that is what I see. Huyu mwingine akasema kwamba fuata upepo unapoelekea, upepo unavuma kaskazini, upepo unavuma kusini, kaskazini na husu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mnajua kutuvuruga kwa kweli yani. Maana kila saa ni ndoa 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 ndoa. Huyu akaja akasema sikilizeni nyie, muuaji atangazwi. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa, hii ni kiki ya foa. Kwa sababu kwamba wataumbuka vibaya na mimi sitaki kucheka. Kwa sababu kwamba kama hiyo ni nyimbo basi toeni kuliko kuendelea kuadaa umma kwa uongo na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwamba kama ni nyimbo basi toeni kuliko kuendelea kuadaa umma kwa uongo na mwezi huu wa Ramadhani. Kwa sababu kwamba mtarajiwa ama tayari, mbona hatuelewi? Kwa sababu kuna watu wanadai kwamba tayari Isma anadai tayari yule bibi harusi ameshaanza kumpikia Diamond Platnumz. Diamond ndio maana sasa hivi ananawili, Diamond ndio maana sasa hivi anapendeza kwa sababu bibi harusi anampikia, anamvalisha, anamfanya nini. Alafu hawa anatuambia bado hawajaoana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba msituchoshe jamani, kwa sababu kwamba mara kaoa mara mtarajiwa, tutegemee kipi sasa? Kwa kwamba tu kumbe umeshtukia Kwa sababu kwamba mbona kila mfungo mama anatangaza eti bwana harusi, halafu hiyo ndoa inapepea. Mama unatupigaga wewe. Leo mwingine akaja akasema kwamba msha tuchora sana ise round hii mpaka aoe ndo tunaelewa mambo. Sasa kwamba ndo tunaelewa mambo za kutuokota na anaachia ngoma, hapana ise. Kwa sababu kwamba Allah mfanyie wepesi kwenye ile jambo la heri. Kwa sababu kwamba mimi napendaga nipewe kamati ya vinywaji tu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Asa bibi harusi wetu, acheni kucheza na akili hizo bwana, na akili zetu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo jina la baba yake siku hizi ni kichwa. Eti Nasibu kichwa, kwamba kwa hiyo jina la baba yake hivi ni kichwa. Nasibu Abduli Nyange au sio? Nasibu Abduli Juma Isaac. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.